Chetu cha maisha ya Steven Seagal ndani ya Tanzania ambacho kinaelezea maisha ya uhalisia akiishi ndani ya Tanzania. Tumeishia pale alipokwenda shamba kuenda kwa mara ya pili kwenda kupeleka chakula kwa ajili ya wale wakata magogo na kwenda kubeba mzigo wa magogo. Bado alikuwa akitumikia adhabu yake ya kubeba yale magogo. Tuendelee Mpumalanga.
Ya Mpumalanga kama kawaida, yani ile jinsi ilivyokuwa, yani baada ya kufika ile siku ya pili, mimi nikiwa kama mchukuzi, kwa hiyo nilishusha debe la unga, lakini vile vile pia wale ambao tuliwaacha polini kutokana na ile hali ya polini walikuwa wamezoea, kwa hiyo tuliwakuta wakiwa wazima, wakiwa salama, lakini maeneo ya polini ni hatari kama nilivyohadisia mara ya kwanza, yani kwamba kuna watu ambao wanawawinda watu ambao wanaokata miti, alafu vile vile ukipatikana unachukuliwa hatua kali. Kwa hiyo yani kwa mimi nilikuwa nipo kule, lakini kwa sababu ya lile deni, lakini nilikuwa naogopa sana kutokana na kwamba nilikuwa naona kwamba ninalipa deni, lakini kulikuwa hakuna faida yoyote kwa kazi niliyokuwa naifanya. Kwa hiyo tuliendelea kukaa siku ya pili, lakini vile vile siku ya pili tulipumzika kwanza, maana inatakiwa unapobeba mbao inatakiwa uwe mwili uko vizuri, yani na maana huwezi ukabeba mbao huku ukiwa unaumwa au una matatizo. Kwa hiyo tulipumzika siku ya pili, lakini vile vile wakati tunapumzika hapo hapo wachanaji walikuwa wanaendelea kuchana mbao, kwa sababu walikuwa wana lengo la kuzisafirisha mbao zote kutoka katika pori kubwa ambalo linatisha sana, misitu mikubwa, lakini vile vile kuzichukua mbao kuzipeleka mjini. Lakini vile vile hiyo tripu ya pili tulivyorudi, nilisahau kidogo kuhadisia, lakini tulirudi tukiwa watatu. Kwa maana hiyo bosi mwenyewe ambaye ndo alikuwa anasimamia kazi, vile vile mimi ambaye ndo nilikuwa nalipa deni, na vile vile kutokana na mzigo ulikuwa mkubwa, aliona kwamba aongeze mtu mmoja ili kusudi idadi ambao iendelee kuwa nyingi, kuhamisha kutoka porini kupeleka kijijini. Lakini hapo hapo pia okay, mbao zilikuwa tayari siku ya pili baada ya kupumzika, mbao kama kawaida zilifungwa, na kwa mimi hapa Steven Seagal nilikuwa nahitaji kufunga mbao 8, lakini bosi mwenyewe alikataa, alisema haiwezekani kwa sababu aligundua kwamba endapo nitafunga mbao 8 ina maana nitakuwa siwezi kwenda, na wao ndo wana utaalamu wa ubebaji wa mbao. Na ukiangalia kweli hata yule kijana ambaye alikuwa na mimi pia ambaye alichukuliwa hakufunga mbao 8, lakini na yeye alifunga mbao 7 vile vile. Kwa hiyo alienda sawa na mimi, na bosi mwenyewe kama bosi na yeye alifunga mbao 7. Kwa hiyo safari pale ilianza kama kawaida, safari ambayo ni ya kukokota baskeli, baskeli ya upande, ila unasukumiza tu na unakuwa na balance kwamba isidondoke baskeli, lakini hata ikidondoka inakuwa haiumii kutokana na mbao zimefungwa pembeni, kwa hiyo inakuwa haiumii, lakini sasa haitakiwi unadondosha baskeli mara kwa mara. Kwa hiyo safari ilianza kama kawaida. Unajua unapoianza safari unapoianza always inakuwa ni ngumu sana, unafikiria je, tutafika? Lakini wakati huo huo vile vile kama kuna masilahi vile vile unaweza ukaona safari ni nzuri, lakini kama hamna masilahi kama jinsi mambo yalivyonitokea mimi, kwa kweli unawaza jinsi njia ile, jinsi ya kupita na hadi kufika kijijini. Kwa hiyo tulijitahidi, tulikokota sana baskeli, lakini katika kukokota kwetu baskeli tulikwenda mpaka siku ikawa imeisha, ambayo siku ilivyoisha ina maana tulilala njiani, tuliwasha moto kama kawaida, lakini tulivyowasha moto ina maana tulilala pale. Tulivyolala asubuhi tuliamka tukaanza na safari tena kama kawaida, ukokotaji wa baskeli. Kwa kweli ni kazi ngumu sana, mtu ambaye kama hujapitia kazi hiyo hautoweza, na kama wewe ni lele mama au mami's boy, yani hautaweza hata siku moja, au shalobalo, yani utaona kweli, yani bora uchukue kitanzi ujinyonge kuliko kufanya kazi ile, maana ni ngumu sana. Lakini mimi niligundua Steven Seagal kwa sababu ya matukio yalionitokea na jinsi uamuzi walivyoamua wenyewe baada ya tukio kutokea kwamba ilibidi niikabili ile hali kutokana hakuna jinsi. Kwa hiyo tuliendelea na safari siku ya pili, lakini ikawa kutwa kucha, lakini mchana wake kweli tulienda tulipaki baskeli, lakini tulipaki baskeli tulipata lunch time kama kawaida nilivyokuambia kwamba kuna sehemu inaitwa Sheraton.
Sheraton ya.
Sheraton. Kwa maana hiyo Sheraton pale tulipaki, na katika kupaki okay, tulikuta vijana wengine vile vile ambao kazi zao ni za uchukuzi, Na mabosi wakiwemo ndani yao, na mabosi ujue huwa wanapiga kazi kama kawaida kusimamia mzigo wao ili mradi uende ufike salama. Lakini wakati huo huo bosi yeye alikuwa na spidi kali, alikuwa anatuacha umbali wa kama kilomita 1 hivi, yani yeye anatangulia mbele, sisi tukiwa nyuma, kwa sababu yeye alikuwa anajaribu kwamba kuangalia njia, je, iko salama, na kama iko salama basi yeye ndo anajua atadefend vipi ili kusudi mizigo yote isipotee. Lakini katika kukumbuka kwangu siku hiyo, huyu kijana ambaye alikuwa na mimi alikuwa hakupendezewa ile kazi kuifanya, ila alikuwa na malengo ambayo mimi alinidokeza, lakini aliponidokeza nilimuelezea kwamba itakuwa sio vizuri, kwa sababu nilikuwa nawaza kwamba yale anayotaka kuyafanya yeye maybe na yale anayotaka kuyafanya yeye ni kama yale alionifanya mimi, kwamba alikuwa anachukulia na survive, lakini kama nilivyochukulia mimi na survive, lakini siku survive. Kwa hiyo kijana aliponielezea aliniambia, Steven Seagal, kwa kweli hii kazi sio nzuri, na hii kazi tuna riski, na vile vile tuko katika mapoli ambayo mapoli ya serikali, na sisi endapo tutapatikana na hatia kwamba tunachukua uchukuzi wa mbao kinyume na sheria, ina maana tutakwenda moja kwa moja katika majumba ya serikali. Kwa hiyo kijana kupendezewa na ile kazi, na kama kawaida vile vile aliona kwamba haina maslahi, lakini alichonidokezea kwamba endapo atakutana na njia panda ambayo yeye alikuwa mtaalamu anajua zile njia, atapotea. Lakini wakati huo huo mimi sikujua katika njia panda gani, maana njia panda huwa zipo nyingi nyingi, lakini vile vile kuna sehemu mimi nitangulia mbele, yeye alikuwa nyuma, na hapo ujue yeye yule kijana aliniacha bila kunipa mimi taarifa. Kwa hiyo mimi nilijikuta niko peke yangu nikiwa nakokota baskeli, lakini bosi hakujua wala hakudhani kwamba yule kijana kama atafanya vile. Ila mimi nilipokutana naye bosi nilimuelezea kwamba jamaa alikuwa yuko nyuma yangu kama kawaida, mimi nilikuwa katikati, lakini vile vile katika dakika ambazo sikufahamu wala wakati, nilishtuka tu ghafla na kuangalia nyuma, lakini sikumuona mtu wapi alipoishia. Kwa hiyo yule kijana alipotea moja kwa moja, kwa sababu hadi sisi tunafika kijijini majira ya saa 2 ya usiku, yule kijana akawa hajaonekana. Kwa hiyo yule kijana alikula kona, alitembea na baskeli pamoja na mbao 7, lakini alipokwenda ukweli mpaka leo sikufahamu wapi alipokwenda. Bosi kama kawaida yake, nikiwa nikifika katika kijiji huwa ananihudumia. Huduma anayonipa ni Panado. Panado kwanza ili kusudi kuondoa maumivu, na hapo hapo pia huwa namuelezea kwamba bosi, kazi niliyoifanya ni ngumu, kazi niliyoifanya inahitaji nipate chakula cha kutosha. Kwa hiyo kwa upande huo kwa kweli alikuwa yuko vizuri, alikuwa ananizingatia mambo ya chakula, lakini vile vile sehemu ya kulala pia. Kazi ilikuwa inaendelea, kila tukikaa siku 2 tunarudi tena kule, maana tuliporudi siku ya pili tulikaa siku 2 tukarudi kule, kwa sababu siku ya kwanza tulikaa siku 4, lakini siku ya pili ambayo tulivyoenda tena kule, yaani tulikaa siku 2 kijijini tukarudi tena kule shamba. Kwa hiyo tuliporudi shamba, yani namaanisha polini, turudi tena wawili kama kawaida. Unajua kila unaporudi lazima uwe unaenda na unga, lazima ubebe debe la unga, kwa sababu unaweza ukakuta emergency unga ukaisha, kutokana watu kule wanakopo wanazimana unga, na vile vile watu wanakula masaa 24 ili mradi kazi ziendelee. Unajua kukata gogo, gogo gumu, gogo zito, lakini vile vile vidume vinajipinda kwa sababu there is no way to go out. Kwa hiyo wanamume tuporudi siku ya pili kama kawaida, tukawakuta wanafanya kazi, lakini vile vile pia wakati wanafanya kazi, sisi kama kawaida, mimi na ndugu yangu ambaye yeye ndio alikuwa kama mtu ambaye ananisimamia mimi kwa kulipa deni lake. Vile vile pia okay, mshahara aliokuwa ananipa kwa kweli mimi kutokana na uzoefu nilikuwa sina, lakini ulikuwa mshahara hautoshelezi. Lakini vile vile pia ilikwenda siku ya mara tatu, ambayo mara tatu nilibeba mzigo kama kawaida, niliongozana naye, lakini katika kuongozana naye njiani wakati tunatembea kama kawaida, huwa tukifika masaa huwa yakifika njaa huwa zinauma, kwa sababu kazi ni nzito, kazi ngumu. Unajua unatoka polini, poli kwa poli, alafu vile vile yani ukiwa na mzigo alafu unakokota baskeli. Kwa kweli ile nayo katika maisha sitosahau, kwa sababu nilikuwa hali ngumu sana, lakini vile vile niliweza kujitahidi kuhimili ule ugumu Mwake, ili mradi maisha yaende, jamaa ili mradi asacrifice kwenye moyo wake, ajisikie kwamba kile alichokitaka amekipata. Kwa hiyo nilifanya hivyo, lakini vile vile tulifika salama kwa tripu ya tatu na tulishusha mzigo. Jamaa yetu kishusha mzigo, yeye kama kawaida anakusanya tu mzigo, lakini kule kijijini huwa kuna malori yanakuja ambayo yanatokea mjini, yanakuja yanabebaga mbao, lakini kabla ya hiyo kwanza huwa mzigo unakusanywa sehemu ambayo ni secret place. Kwa hiyo mbao zilifichwa na tulirudi tena tripu ya nne. Tripu ya nne kwa kweli ilikuwa tayari nimeshaanza kuwa mzoefu na ilikuwa tena hakuna mambo ya kuumwaumwa wala kuwa na wasiwasi, lakini wakati huo huo tahadhari inatakiwa uchukue tahadhari kubwa, kwa sababu endapo utabainika unafanya kitu kama hicho, kwa kweli yani hapo sheria inachukua mkondo wake. Kwa hiyo ilikuwa kidogo changamoto ni hiyo, lakini kwa sababu ya jinsi mambo yalivyotokea, kulikuwa kuna jinsi ilibidi iwe hivyo. Kwa kweli tripu ya nne tulikwenda, Mungu alitusaidia, alhamdulillah, tulipakia mzigo kama kawaida, tulirudi. Lakini tulivyorudi, kuna mtu ambaye ni jirani katika maeneo yale, na yeye shughuli zake zilikuwa uchukuaji wa mbao. Yeye hakupendezewa na jamaa jinsi alivyokuwa ananipeleka, kwa sababu aliniuliza gharama na fedha anaonilipa jamaa, na huyu jamaa alioniuliza aligundua kwamba huyu jamaa yeye ni kupe, ina maana alikuwa ananinyonya damu, na akipiga mahesabu kilipu nilizokuwa nabeba na mshahara nilikuwa napewa ni mdogo. Kwa hiyo jamaa alijitolea, alipojitolea waliongea na yule ambaye ndo nilikuwa naye, ambaye alikuwa ananidai mimi, na katika kuongea kwao yule jamaa alikuwa yuko tayari kulipa deni lote ili mradi mimi nihamie upande wake katika uchukuzi wa mbao. Kwa hiyo nilikuwa tayari nimeshapitishwa Steven Seagal kama mchukuzi wa mbao, kitu ambacho mimi mwenyewe myself nilikuwa sikipendelei, kwa sababu unafanya kazi lakini kazi yenyewe una riski vile vile, yaani kwamba unaiweka roho yako rehani muda wowote inaweza likatokea lolote. Kwa hiyo ilikuwa nisipendezewi na kitu kama kile, lakini ilibidi nifanye kwa jamaa kazi, ila isipokuwa akili ilikuwa kwenye kichwa changu ninachokifikiria. Jamaa alinichukua vizuri na yeye alinihamisha kutoka katika yale makazi nilokuwa naishi na kunipeleka makazi mengine.
Kwa hiyo sasa hapo kabla hujaendelea, jamaa yeye alilipwa shilingi ngapi ili mradi akuchukua kutoka kwa yule jamaa kwenda kwa alilipwa shilingi ngapi na yule jamaa tena?
Kwa kweli kwa bei, kwa hela iliyokuwa imelipwa, yani ya
Kwa sababu ukizingatia pale wewe ulichukua ni shilingi 80,000, ni 100,000, yule dada ndio alichukua 80,000, kitu kama hicho, sio?
80,000. Yule dada yule alichukua 80,000, mimi nilichukua 100,000.
100,000 ya.
Ya.
Kwa hiyo sasa wewe pale deni lako lilikuwa lishafika kiasi gani la kupungua, na jamaa aliongeza kiasi gani mpaka akakuchukua pia?
Okay, kwa sababu kila mbao walikuwa wanalipa, kama unakumbuka niliongea shilingi ngapi kila mbao?
Sikumbuki tena, maana ilikuwa ni kipindi cha wiki iliyopita. Nilikuwa nakumbuka nadhani shilingi elfu ngapi, 1,000 sijui shilingi mia ngapi, sikumbuki tena ino.
Ya kitu kama hicho. Of course hata mimi kidogo kwa kweli imenitoka out, lakini ilikuwa sio zaidi ya 1,000, ilikuwa ni 1,000 tu. Kwa hiyo ina maana ni ukipiga mahesabu 7 mara ngapi? Mara 14 ni sawasawa na shilingi 14,000, ambapo 14,000 mara 2 ni sawasawa na shilingi 28,000. Kwa hiyo pale ililipwa 28,000 na katika 100,000 ilibakia shilingi 72,000, kitu kama hicho, I'm sure, lakini ndio hivyo ilivyo, inabakia 72,000 kwa sababu 72,000 ukijumlisha na no, inabakia 74,000.
Yeye jamaa alitoa keshi kama shilingi ngapi? Yani yule jamaa ambaye alinunua kwako,
Hiyo jamaa alonunua kwangu
yaani alikununua kutoka kwa yule jamaa ambaye alifanya ile issue, yeye alimpa shilingi ngapi keshi yani anachokitaka mimi yani
yule alilipa kitu kama keshi, kitu kama 70,000, kitu kama hicho.
70,000.
Yani ina maana pale ilipungua kama shilingi 2,000 tu, maana kwa zile tripu nne zote nilikuwa tayari
Basi hapo hapo tuendelee, alipwa shilingi 70,000. Sawa.
ya alipewa 70,000. Kwa hiyo jamaa akanipa baskeli ambayo hiyo baskeli alonipa na yeye vile vile, yani kwamba mtu akishakuajiri zile kazi inabidi akupe baskeli. Jamaa kweli alikuwa yeye sasa ameonyesha kwamba amezidi kuniboreshea kwamba yani kwamba amenipa baskeli, ile baskeli mibaskeli ile ya Kichina ile, yani ile mibaskeli yani mitairi sports lile.
Akasema wewe Steven Seagal, kwa sababu nakuona wewe unaweza ukacheza na mbao nyingi, kwa hiyo nakupa hii baskeli ambayo huwaga simpe mtu yoyote, lakini nakupa wewe ufanye kazi. Lakini jamaa vile vile alinihamisha katika makazi ambayo yalikuwa local na kunipeleka katika makazi ambayo kidogo yalikuwa alhamdulillah. Kwa kweli niliona jamaa kweli ananithamini, ananijali, lakini vile vile ilibidi sasa niendelee kulipa deni kwa sababu jamaa aliingia contract na mimi, lakini vile vile alinielezea kwamba kuna umuhimu wa kulipa deni, isipokuwa sehemu ya kukaa ni sehemu ambayo itakuwa free of charge kama kawaida. Kule unajua wanaofanya biashara hizi ambao huwa wana nyumba ambazo za akiba. Kwa hiyo vyumba vinakuwa vingi vya kukaa, sio lazima ulipe kodi, au kama itakuwa lazima basi kutokana na maelewano yenu. Lakini nilipatiwa chumba cha kukaa free of charge, lakini vile vile deni likawa linaendelea. Na huku jamaa alinizidishia mshahara, yani badala ya kuwa na kila mbao kuwa na bei ya shilingi 1000, huku alinipandishia kila mbao nikifikisha kijijini atanipa shilingi 1500. Kwa hiyo huku ilizidi 500 500. Lakini wakati huo huo kweli jamani nilimpigia kazi, lakini nilipompigia kazi ilikwenda baada ya takriban tripu kama 4 au 5 ninavyokumbuka, yule jamaa aliingiwa na moyo wa imani, kwa sababu aliona kwamba Steven Seagal kwa hichi alichokifanya hajakuwa katika dhamira yake, na alifanya kutokana na vishawishi ambavyo kwa kweli katika dunia kama unavyofahamu kuna vishawishi vingine hauwezi ukavivuka, unaweza ukavifanya kutokana wewe mwenyewe unakuwa labda haupo makini, na vile vile wakati mwingine tukiangalia yani kuna mambo fulani ambayo yanakusukuma na kupelekea kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo jamaa alielewa vizuri, lakini alivyoelewa vizuri lile deni ilikwenda yani takriban kama ilikuwa kama bado kama 30,000 hivi, kwa maana hiyo 40,000 nzima nilikuwa nimelipa. Jamaa akaniambia bwana, hapa mimi kwa hapa inatosha, ila isipokuwa na jamaa kweli, yule jamaa ambaye alikuwa ananipa mara kwanza baskeli, tulikuwa tukirudi tu baskeli anachukua anaweka ndani, na mimi tena sina nafasi wala siwezi nikachezea baskeli. Lakini huyu jamaa wa pili alikuwa ananiachia baskeli na lala nayo. Na vile vile alikuwa na kila asubuhi lazima aje kuniangalia, kunijulia hali. Pamoja na kwa yeye ndo alikuwa bosi wangu, lakini alikuwa anakuja ili kuangalia, je, Steven Seagal amelala salama, ameamka salama. Kwa kweli jamaa alikuwa ana utu sana, alikuwa ni mtu mzuri, na familia vile vile ilikuwa inanikubali, yani familia pamoja na watoto wake wote walikuwa wamenizoea. Kwa hiyo nilipiga kazi pale kwa moyo msafi, moyo mkunjufu, lakini vile vile ilikwenda, lakini maisha yale kutokana na jinsi nilivyokuwa nimekuhadisia kwamba kule porini kulikuwa ni sehemu ambayo ni dangerous area. Kwa hiyo yani pale kama yani ni sehemu ambayo wewe unauuza moyo wako kwamba ukipatikana, yani lolote takalokupata basi utajua wewe. Hakuna mdhamini atakayekuja kukudhamini kwamba umefanya hivi basi yeye anadhamini lile pambano, hakuna. Kwa hiyo ilikuwa ni hatari sana. Alafu vile vile kwa mimi niliona kwamba sio kazi ya kuendelea kuifanya siku zote mpaka upate mahitaji yale unayohitaji. Kwa hiyo jamaa baada ya kunifutia deni mimi niliendelea, lakini katika kuendelea kwangu ina maana nilikuwa natafuta nauli tena, nauli ya kujirudia Dar es Salaam. Lakini wakati huo natafuta nauli, huyu jamaa ambaye bosi alikuwa wa pili nilikuwa sijamuelezea kama natafuta nauli ya kurudi Dar es Salaam. Yaani mimi mwenyewe ilibidi iwe siri moyoni mwangu, kwa sababu unajua mtu unaweza ukamwambia hivyo akafikiria kwamba kwa sababu nimemsamehe ile deni, kwa hiyo anataka kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo inakuwa mimi mwenyewe nika keep secret, lakini wakati huo huo nauli ilikuwa kwa kweli, nauli hebu nikikumbuka kwa miaka ile nilikuwa sikumbuki vizuri kwa kuhusu nauli, ila nilitafuta nauli na nauli niliimeki, na katika kuimeki kwangu ile nauli namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah niliipata nauli. Lakini katika kuipata nauli vile vile sikutoroka bila kumwaga jamaa, ilibidi nimfuate nikamwelezea, kwa sababu kule nilipokuwa nakaa ni kwenye nyumba yake, alafu vile vile kuna kitu kama baskeli ile ambayo kwa kule kijijini inakwenda kama TVS ambayo ninaomiliki mimi Steven Seagal. Yani ile baskeli ina thamani kubwa, yani ile ambayo yani hata ukitembea nayo pale kijijini watu wanaona da, huyu anatembelea ile, yani bonge la usafiri, kwa sababu si unajua liko juu juu la Kichina lile.
Baskeli ni bonge la usafiri.
Lakini sasa hapo nilipoenda kumwaga jamaa hakukunja, akaniambia lakini mbona Steven Seagal tumekuzoea, kwa nini unaondoka? Kaa hapa hapa kijijini, maisha hapa yatabadilika, yatakuwa mazuri tu. Mimi nimeshakukunjulia njia na mimi nitakuwa na wewe. Ukweli mimi nilimuelezea kwamba kweli kijijini nataka nikae, lakini kijijini unajua hamna kazi nyingine zaidi ya kubeba mbao au kwenda kulima. Kwa hiyo mimi nikiangalia sina shamba na kubeba mbao vile vile, nilikuwa naona kwamba ni hatari kwa maisha yangu kujikuta kwamba naweza nikafa nikapigwa risasi au vile vile nikaenda jela miaka mingi kutokana na kazi zenyewe zinakuwa sio kazi ambazo ni legal. Kwa hiyo niligaili kuendelea na ile kazi ghafla, na kwa sababu jamaa alikuwa ni mtu wa pisi, nilivyomwaga hakuonyesha kwamba ameingiwa na unyonge. Kwa hiyo yeye alifurahi, lakini kwa mimi myself vile vile nifurahi, inibidi niwaage familia nzima, na ilikuwa kesho yake sasa napanda treni kiulaini kiuwepesi ili nirudi Dar es Salaam. Na pale pale pia kweli ilikuwa kesho yake asubuhi nilivyoamka nilijiandaa, lakini katika kujiandaa wakati huo huo nasubiri treni itoka inapotoka na ilikuwa inaelekea inapoelekea, lakini katika kile kijiji ilisimama, na ilivyosimama kwa kweli nilipanda katika treni, na nilipopanda katika treni nilikuwa niko full, ina maana yani safari narudi nikiwa na amani, nilikuwa narudi nikiwa vile vile niko full masinondo. Kwa hiyo safari ya kutoka sehemu inayoitwa Goweko Tabora ilianza na kuja kuelekea Dar es Salaam. Lakini vile vile tulitembea na treni, tulisafiri na treni, ila ilipofika treni sehemu ya Morogoro, kwa kweli mimi niliweza kugundua kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa na mapungufu ndani yake, ambacho hicho kitu kwa kweli ilikuwa ni kwamba kuwa na kuishiwa na hela. Hela, unajua hela nilipokuwa katika treni baada ya kulipa tiketi na mambo ya matumizi, yani ilionyesha kwamba hela nimeishiwa, lakini vile vile ile hela ina maana yani ilikuwa inahitajika tena kama shilingi 4,000, ambayo 4,000 ilikuwa inatakiwa nilipe kwa kipindi kile. Ujue nauli ilikuwa kutoka Morogoro hadi Dar es Salaam ilikuwa shilingi 4,000. 4,000. Kwa hiyo mimi pale Morogoro pale, yani ile kwa sababu ukweli ndo nimekumbuka vizuri kwamba nilikuwa sijakata tiketi ile direct moja kwa moja. Yaani hapo ndo nimekumbuka vizuri kwamba ujue ni kwa kidogo imenitoka kwenye akili. Yaani hapo mistake ilitokea, lakini I'm so sorry. Yaani nauli ya kutoka pale Goweko moja kwa moja hadi Dar es Salaam ilikuwa haijatosheleza. Lakini hasa kutoka na haijatosheleza, lakini mimi niliona bora nikifika Morogoro pale ninaweza nikasurvive, kwa sababu mimi mwenyewe kama nilivyokuhadisia mara kwanza nishaye kukaa Morogoro. Kwa hiyo ina maana pale yani nilivyoshuka Morogoro niliweza kukumbuka kwamba ofisi ya mkubwa ambaye ndio yule brother yangu nilikuhadisiaga kwamba nikaaga naye yule nilimpigiaga simu akaniambia basi okay.
Yule.
Yeye akampigia simu na yeye mfanyakazi mwenzie akaambia basi huyo dogo msaidie nauli ili arudi Dar es Salaam moja kwa moja. Na kwa maana hiyo pale kutoka Morogoro ninavyokumbuka kabisa, kumbukumbu ninayo, kipindi kile nauli ilikuwa shilingi 4,000 mpaka shilingi 3,000. Watu walikuwa wanarudi wanaenda Dar es Salaam, wanaenda Morogoro na wanarudi Dar es Salaam kwa shilingi 4,000 au 3,000. Kwa hiyo mimi nilipatiwa hiyo fedha ambayo kweli nilipanda gari aina ya Costa, kwa hiyo nilirudi Dar es Salaam mjini moja kwa moja, lakini wakati huo huo nikiwa nafikiria kwa kweli mambo yalikuwa sio mambo, mambo yalikuwa magumu, mambo mazito. Kama unavyofahamu ujue, unapotoka sehemu alafu unafika sehemu alafu ukiwa hauna kitu, yaani kwa kweli unakuwa na mitihani mikubwa sana. Lakini nikaja kugundua kwamba hope ilikuwa haipo katika maisha yangu. Yaani nilikuwa tayari nimeshajiona kwamba Steven Seagal niko chini, kwa hiyo siwezi nikafikiria yale mambo ambayo yalikuwa yana future. Lakini niliendelea hapo hapo. Baada ya kukaa Dar es Salaam, nilijitahidi nikakaza, nikakaa bila utumiaji wa madawa, si unajua? Kwa hiyo nilikaa bila utumiaji wa madawa, lakini vile vile kuna kitu ambacho nimekuja kugundua kwamba mtu anayetumia madawa na endapo hata kama amejitahidi kuacha, kuna vitu ambavyo ni elimu inatakiwa itolewe kwamba mtu yule haitakiwi kwanza awe karibu na watu ambao wanaotumia, na vile vile awe anajishughulisha na shughuli mbalimbali ili mradi maisha yake yawe yanaenda na ili awe anajiingizia kipato kwa njia ya halali, ili kusudi unamnusuru yule mtu asitumie madawa ya kulevya. Lakini sasa kinyume cha hapo, kwa kweli watu wengi ndio unajikuta kwamba mtu Katika utumiaji wa madawa anaenda hata rehab, anakaa hata miaka 3 au 4, lakini akitoka anarudi tena. Kwa sababu gani? Anakuwa yule mtu hayuko bize. Kwa hiyo kama hayuko bize, anajikuta kwamba yeye labda akai na wavuta bangi, labda yeye anakaa na watumiaji wa wavutaji wa unga, labda madawa kulevya, heroin. Kwa hiyo yeye akikaa na wale watu dakika 0 tu ni rahisi sana kubadilika, na hicho ndio kilichonipelekea tena mimi baada ya kukaa miezi 2 Dar es Salaam bila utumiaji, lakini nilijikuta kwamba ni mzembe, ni mzito na akili haifunguki, akili inakuwa nzito kwa kweli. Marafiki nao hapo ukiangalia, yani nyumba za karibu za majirani ndio sehemu ambazo zilikuwa zinauza madawa ya kulevya. Kwa hiyo pale na mimi nilijitahidi nisinase katika mtego, lakini nilinasa tena kwa mara ya pili.
Kuingia tena kwenye kuvuta unga tena.
Ya, na wakati huku Dar es Salaam niliondoka kwenda Tabora ili mradi tu nisi
Na ulipofika Tabora ulikuwa unga ulikuwa uvuti.
Tabora ni kwa sivuti. Unajua kilichonisaidia Tabora ni nini? Unga pale Tabora nilipofikia pale ulikopo haupo.
Maana vijijini.
Na afu vijijini, alafu ukiutaka unga kufata mjini nauli ni shilingi 5,000. Na kule kule Tabora yenyewe kete ukitaka kununua moja ni shilingi 5,000 vile vile.
Kwa maana uwe na 10,000 na ukete hapo lazima kwenda kuja 10,000.
10,000 kwenda na kurudi tu.
Au unapata kete hapo, kete
Bado hujapata kete. Sasa unaweza ukaimagine unaingiza shilingi ngapi? Na pale nilipokuwa nimefikia mimi kijijini
hela nyingi tabia unaingiza.
hela nyingi alafu
Na sasa baada ya kushafika Dar es Salaam tena, baada ya kuingia tena kwenye madawa ya kulevya tena, hapo story inahitaji tena.
ya kwa kweli kama kawaida nilivyokuwa naelezea kwamba Dar es Salaam, katika jiji hili la Dar es Salaam nilikuwa tena naendeleza muendelezo wa kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo nilikuja kujigundua kwamba kile nilichokifanya kuelekea Tabora, yani kwa ajili ya kuinusuru nafsi yangu kwamba isiwe na mwendelezo wa utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini vile vile ilishindwa, na kama ilishindwa ina maana
Kabla hapo ilishindwa, kuna yule mshikaji yule dereva mliondoka naye yule naye, je, Dar es Salaam mlimkuta au mlimwacha kule kule kijijini?
Yule jamaa yule umenikumbusha na ni vizuri sana. Yule bwana yule kaba kule kaba, yani tuseme kaba lile tukio halijatokea lile la wizi lile la yule jamaa.
Ile la wizi lile. Yule jamaa yule kumwibia pesa.
Yani yule jamaa alinishauri vipi unajua? Yule jamaa tulivyoenda kule na hela, yeye akawa yeye ni mtu wa tungi tu.
Tungi.
Kwa hiyo yeye toa tungi weka tungi.
Weka tungi.
Yaani yeye akiamka asubuhi tungi, mchana tungi, usiku tungi. Akiamka asubuhi tungi, mchana tungi, usiku tungi.
Kwa hiyo ulimwacha kule kule kijijini.
Sijamwacha kule kijijini. Yeye ndo aliniacha mimi kijijini. Yeye aliniacha mimi kijijini, maana dakika mwisho ugali moto ukawa umekata. Kwa hiyo akawa hela hana sasa. Na kama yeye hela hana, alikutana na rafiki yake, lakini wao walichokuwa wanakiongelea mimi akikuingia akilini. Yaani ni kwamba sisi tupande treni bure. Umeona? Yaani kutoka Tabora mpaka Dar es Salaam tupande treni Soloway. Lakini mimi kusema ukweli nilivyowaza kwamba sijawahi kuichokonoa serikali ya Tanzania kwa sababu naiogopa.
Unaiogopa?
Bora hata serikali za kwa Mkaburu huko naweza nikazichezea. Kaburu mimi naenda kumchezea Sharubu namchezea, lakini huku nikiangalia naona ukamu.
Waweza kakuua huko.
Kwa huku Tanzania naona hata ukamu, kwa sababu upande treni free kutoka Tabora hadi huku. Nikasema hapana. Lakini kwa South Africa nimeshawahi kupanda treni kutoka Kimberley mpaka Cape Town free na kwa kujificha.
Okay, sasa sana ulipoingia huko mjini yule jamaa hukukutana naye.
Yule jamaa huku mjini kwa kweli nilikutana naye, lakini baada ya kama mwezi hivi mbele. Baada ya kama mwezi nilikutana naye, lakini nikamuona kwamba yule naye alikuwa kama upande wa masinichi.
Snitch tu yani.
Kwa sababu yeye ndo alonitoa hapa, kwa hiyo yeye ndo alikuwa anatakiwa afahamu kwamba huyu ndo nimemleta huku, na ili kusudi asipate madhara yoyote, inatakiwa kwanza nitunze nauli ambayo itatutosheleza sisi na fedha ya kukaa pale kutumia kijijini. Kwa mfano kama mimi mtu namchukua nampeleka kijijini ambapo yeye ni mgeni na mimi ndio sponsor wa ile safari, ina maana napiga mahesabu kwamba huyu jamaa tutakaofika kule ili ajue maisha ya kijijini yako vipi, nitamuendeleza katika mwendelezo huu. Kwa hiyo jamaa yeye hakuwa vile. Kwanza tunatoka hapa, kwanza alikuwa hajanielezea kama mimi nitaenda kulima kule. Umeona?
Okay, sasa hebu tuendelee. Baada ya kufika Dar es Salaam, maisha ya Dar es Salaam uliisha vipi tena, uliishi vipi katika maisha ya Dar es Salaam, na unakumbuka tukio gani ambalo hutolisahau? Yaani tuende kwenye matukio ambayo hutosahau ambayo ulifanya kipindi ukiwa ni mtumiaji wa uraibu wa madawa ya kulevya.
Okay, sawa sawa, swali zuri sana. Matukio kweli kwa kweli, Steven Seagal kama ninavyojielezea kwamba nafunguka na huwa nafunguka kweli yale ambayo yalikuwa na ukweli ndani ya moyo wangu na katika akili yangu. Na wakati huo huo tukio ambalo nilikuwa nakumbuka ambalo sitolisahau pia ni tukio ambalo nikiwa na jamaa yangu mmoja ambaye hivi sasa kwa kweli nikiangalia yeye mpaka hivi sasa sifahamu wapi alipo. Tukio nilokuwa nalifahamu mimi ni kwamba yani katika utumiaji wa madawa kulevya tulikuwa tunafanya matukio ambayo yani kwa kweli tulikuwa tunaweza kufanya uharibifu. Kwa hiyo uharibifu tulikuwa tunautekeleza, lakini siku hiyo ambayo ninayokumbuka ni tukio ambalo jamaa nilienda naye hadi mpaka kuna sehemu, lakini kuna sehemu hiyo ambayo nilipofika, yani kwa kweli tuliweza kubinjuka, yani kuruka fensi. Lakini katika kuruka fensi huyu jamaa ilikuwa yani yeye ni kawaida yake kama kawaida, na mimi vile vile nilikuwa nafuata vile vile, kwa sababu na mimi nilikuwa naye, na ndipo hapo ninapoongea kwamba ni ukweli. Lakini wakati huo huo jamaa yeye alikuwa yuko fasta, kwa hiyo aliweza kuingia ndani, lakini sio ndani ya nyumba kabisa, yani nje ya nyumba, lakini ni ndani ya yadi,
Fence, ndani ya fence.
ndani ya fensi. Lakini huyu jamaa alipoingia ndani ya fensi aliweza kuona mule ndani kwamba kuna vitu kama spare za magari, lakini vile vile alichogundua kwamba kitu ambacho yani ilikuwa rahisi kukipata ni matairi mawili pamoja na jeki. Kwa hiyo wakati ananitolea yule jamaa yale matairi mawili na jeki, tuliweza kuondoka nayo. Lakini katika kuondoka nayo baadaye kabisa jamaa wakati tunakaribia kufika karibia kufika na maeneo ambayo tulikuwa si wenyewe ndo tunaenda pale, huwa tunatumia madawa kulevya. Lakini kabla hatujafika kwa kweli tulikutana na usalama, yani tulikutana na sungusungu. Lakini wakati huo tulikutana na sungusungu, na wao vile vile wale sungusungu waliweza kutusimamisha. Kwa hiyo sungusungu walipotusimamisha, mimi tayari nilikuwa nimeshagundua kwamba tayari tumeshakuwa ndani ya mtego, na ikawa ni kwa upande wangu kwamba nilikuwa nawaza tu hapa kinachotokea ni kifo, kwa sababu watu wametukuta live, wametukuta kwamba tuna mzigo ambao sio wa kihalali, alafu usiku. Ili tukio nalo sitolisahau kwa sababu pale wakati huo huo huyu jamaa kwanza, cha kwanza jinsi kwanza naweza nikarudi nyuma kwanza. Lakini katika kurudi nyuma kwangu, yani huyu jamaa katika kipindi kile mimi nikiwa natumia sana pombe, lakini wakati huo natumia pombe na yeye huyu jamaa naye alikuwa anatumia pombe vile vile, tungi kwa tungi.
Tungi wa tungi.
Kwa hiyo yeye nilimkuta akiwa ameinama, lakini kama ameinama sehemu yenyewe nilipomkuta ilikuwa Banana, umeona. Lakini sasa pale Banana ndio huwa ni sehemu ambayo ndio big connection, yani inapofika usiku huwa ndo tunakutana pale. Kwa hiyo jamaa nilimkuta akiwa ameinama, lakini mimi vile vile siku hiyo nilikuwa sina hata shilingi 100 mfukoni. Na wakati huo huo unajua kama ukiwa mlevi, ukiwa mtumiaji wa madawa kulevya, lazima unakuwa na ile kiu ya kutumia kile kitu ambacho unachotumia, aidha kama madawa kulevya au ulevi. Kwa hiyo mimi nilifika pale nikiwa na kiu ya ulevi, lakini wakati natoka huku ninapokaa mimi nilichukua t-shirt moja ambayo ilikuwa ni plain, umeona? Yaani nyeupe kabisa, plain, white plain.
Nyeupe.
Lakini ile t-shirt nia na mazumuni ni kwamba ile t-shirt nikaibadilishe. Yaani niibadilishe, yani niiuze ile t-shirt ili kusudi nipate kilevi. Kwa hiyo nilipofika katika maeneo ambayo kilevi kinauzwa ndo nilipomkuta huyu jamaa ambaye nilikuwa naye. Sitaki kumtaja jina lake kwa sababu watu wanamfahamu, hapo vile vile nikimtaja katika mitandao inakuwa vile vile.
Nitajia mimi hapa baadaye.
Nitakutajia wewe kisirisiri, nitakunong'onezea, lakini jamaa zetu huku nao wakija huku Chemba tutawaambia, lakini wao hawatamjua, kwa hiyo haina haja ya kuambia. Basi yule jamaa nilipofika pale, aliposikia sauti yangu alishtuka.
Twende.
Aliposhtuka akaniuliza, Steven Seagal vipi? Nikamwambia poa. Akaniambia bwana, da, si unaniona mimi hapa nilivyo?
Lakini wakati huo huo mimi nilikuwa sijui kitu gani kilichoendelea, ila sema ule jamaa kwa kweli, mimi kama ninavyoelezea Sefu, alikuwa anapenda sana kukaba.
Tunaomba
Yeye anapenda sana kukaba, yaani sio siri. Sefu yule jamaa, mimi siongei uongo, anapenda.
mpaka leo anakaba.
Nakuhadithia sasa, sikiliza.
Ndio nasema mpaka leo anakaba.
Akabi ameshaenda chini ya ardhi.
Tena chini yake.
Si ndio nakuhadithia tukio ambalo sitolisahau katika maisha yangu.
Okay. Tuendelee.
Kwa hiyo yule jamaa mimi wakati huo huo sasa ndo nimefika pale, sielewi, aliniambia Steven Seagal, hiyo t-shirt mimi
Nielewa.
nimeielewa. Kwa hiyo sijaribu kumuuzia mtu yoyote isipokuwa mimi hiyo t-shirt nitakupa kile unachokitaka, kwa sababu alinisikia naongea na muuzaji wa kilevi. Kwa hiyo akasema hicho kilevi yeye atakinunua ili mradi yeye apate ile t-shirt. Na wakati huo huo nilikuwa nimemwangalia yeye alikuwa amevaa pullover lile la polisi lile. Lile lenye mabakabaka ya nani ya yeye lenye nani ma vilaka vile vya ngozi. Unajua ma pullover ya polisi yale. Alikuwa amelivaa. Sasa mimi nikawa namshangaa, huyu jamaa mbona anajitoa akili, mbona amevaa ili pullover la polisi? Lakini na yeye alinielezea akaniambia, mimi bwana, unaniona hapa mimi sielewi, nguo zangu zote hapa nilikuwa nimezivua, nilikuwa nasikia joto, sielewi nani alichukua. Kwa hiyo nimevaa ili kwa usiku huu. Nikamwambia is okay, unaweza ukachukua hiyo t-shirt. Kwa hiyo mimi yeye alichukua t-shirt, yeye akanipatia kitungi. Umeona? Baada ya kunipatia kitungi, yeye alivaa ile t-shirt, lakini vile vile sasa alivyovaa ile t-shirt, mimi ilibidi sasa nikawa naona kwamba is okay, yeye aendelee na mambo yake, lakini na mimi niendelee na mambo yangu. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana mimi sometime na kwa mene ya. Yaani nilikuwa sipendi kuwa katika magrupu kwa sababu nilikuwa naogopa sana kitendo cha kuwa katika magrupu na chenyewe vile vile kinakuwa kinakupotosha. Kwa sababu wewe unaweza ukawa na akili soft lakini mwenzio akawa na akili ngumu. Kwa hiyo hicho nacho ndio kilikuwa kinasababishia kwamba niwe mbali na niwe alone.
Waloni.
Lakini wakati naondoka jamaa akaniambia Steven Seagal ningojee, na ndio hicho kipande ambacho na chenyewe sikukielezea, nilikisahau jinsi nilivyokutana naye huyo jamaa. Na nilipokutana naye hapo niambia nimngojee, tulivyokutana kwa pamoja tulijadili kwamba twende tukasake ugali. Lakini katika kwenda kusaka kwetu ugali, ina maana ilikuwa sio ugali wa kihalali, sio ugali wa kutumikia kwa jasho letu. Ina maana tulikuwa tunaenda kufanya vile vitu ambavyo vya uvunjifu wa amani. Na ndio hapa nikaja kukuhadisia kwamba kuna sehemu tulienda tukakuta mazingira haya ambayo nilikuhadisia hadi tunakutana na sungusungu. Kwa hiyo baada ya kukutana na sungusungu, hawa sungusungu walitupigia matochi, unajua. Baada ya kutupigia matochi wakasema jitambulisheni nyinyi kina nani. Sasa kumbe mimi wakati huo sasa sifahamu yule jamaa alichokitumia, yule jamaa yangu ambaye nilikuwa naye.
Tuko pamoja.
Yani hapa mimi nafunguka ni kwamba jamaa kumbe alikula Valium. Unavijua Valium vidonge vile.
Pale najua
Kwa hiyo yule alikula Valium 12 alafu akadumbukiza na double kick. Kwa hiyo jamaa ndio maana mimi nilimkuta amelala, yani amepoteza.
sisi
Na wakati huo huo wakati amesizi alikuwa tayari kishamkaba mtu, lakini vile vile pale Banana si unajua kuna madereva bodaboda.
wengi
Alishatangaza kwamba nyinyi kama mnani mind bwana, mimi leo nimejileta mwenyewe, kama kuna mtu anataka kuniua aniue. Alishatangaza hivyo. Ila mimi nilikuja kugundua baada ya yeye kuuawa, lakini kwa siku ile ile nilikuwa siendelee, sijui kitu gani kinachoendelea. Yaani kwa maana hiyo mimi nilikuwa nachukulia easy tu. Na ndio maana nakwambia tukio ambalo nalo na lenyewe lipo katika matukio ambayo sitoyasahau, na mwendelezo utakuwepo kadri tunavyokaa, nitakuwa nakumbuka, nitakuwa nafunguka kama kawaida. Kwa hiyo ina maana huyu jamaa okay, kwa kweli jinsi tulivyokutwa na hali ile ya kwamba sungusungu walitaka sisi tusimame wana usalama, lakini vile vile tukiangalia tuna vitu ambavyo ni ushahidi mbele yao kwamba saa 9 nafikiri kitu kama saa 9 kwenda 9:30 usiku ya usiku tukiwa na vitu hivyo.
usiku hiyo
Kwa hiyo mtu unaweza ukapata picha ni watu wa aina gani. Lakini vile vile pia pale wakati wao tuambia tusimamishe, ilikuwa ni kidogo umbali huko, umbali kidogo, sio karibu karibu. Lakini wakati huo tusimamisha, mimi niliwaza kwamba no, siwezi nikasimama kwa sababu nilikuwa nimeshajua kitu gani kinakuja kutokea. Ila jamaa sasa yeye aliniambia,
alikuwa ashajua tayari atakufa.
na yeye alikuwa tayari ameshatangaza kwamba yeye kama yeye alikuwa ameshajua tuseme shoot and clear, kwa sababu siku hiyo na yeye akawa ananiambiaje mimi, ananiambia bwana Steven Seagal, wewe usikimbie wala nini. Sasa unajua nini kilichomfanya kinampelekea achukue maamuzi yale? Zile Valium alizo Alizokula ya zile ndo zilikuwa zinamtuma kwamba atakuwa na ujasiri wa kusimama na kuongea na wale sungusungu ili awaeleweshe kwamba zile ni mali za kwetu. Kwa hiyo ulichoniambia mimi nisikimbie, na wakati huo huo mimi nikiangalia kama unavyojua sungusungu, ina maana wanakuwa na silaha za jadi, mapanga, majisu, mashoka, manyundo, alafu vile vile wanatisha, wamevaa maski, waoni sura zao. Kwa hiyo mimi kitendo kile kwanza roho yangu ilishtuka, niliona mtume, nikamwomba Mungu pale pale. Lakini jamaa sasa yeye alikuwa katika mazingira na yeye ya utumiaji wa methadone, ila vile vile methadone alikuwa haitumii vile vile kama inavyotakiwa, kwa sababu tunapokunywa ile dawa yetu ya methadone huwa tunapewa mafundisho kwamba hairuhusiwi kuvuta bangi, hairuhusiwi kunywa pombe, hairuhusiwi kudumbukiza dawa zozote za kulevya ndani ya mwili wako, kwa sababu zinakuzuru zaidi, zinakuzuru more than unapokuwa unatumia madawa yenyewe kama madawa.
Kwa hiyo sasa baada wale
Kwa hiyo jamaa sasa, baada ya sisi kuambiwa kwamba tusimame, ndio yeye akanielezea pale, akaniambia Steven Seagal, usikimbie, simama hivyo hivyo, mimi nitaongea mimi kama mimi, hawa watatuelewa. Na jamaa hawasikii tunapoongea kwa sababu ilikuwa mbali, na wao juu walikuwa wanajistukia, walikuwa hawajiamini kwamba watupate tu ghafla, kwa sababu walisimama mbali na wakasema tusimame na tujitambulishe sisi kina nani. Kwa hiyo katika ile nafasi ya kujitambulisha ndio jamaa ananiambia Steven Seagal usikimbie. Mimi nikamuelezea, nikamwambia hapa tumesha nasa, tupo kwenye mtego, tumeshalikanyaga hapa.
umeshalikanyaga tayari
Kwa hiyo hapa haiwezekani, busa hapa zifunguke baba, hapa tumwage moto.
hapa, booster zifunguke sasa.
Mimi namuelezea hivyo, tumwage moto, tuangalie nani Usain Bolt, nani mkimbiaji mwingine mwanariadha
Nati. Nati na Bolti.
Nati na Bolt, tuangalie hapa nani atakayemwaga moto. Mimi ndo namuelezea hivyo sasa. Naambia baba, si unajua kama ni gari za mashindano zinapiga lesi zile. Lesi si unajua? Naambia bwana wewe mboi, hii cheche Kagile. Hapa tunafunguka. Jamaa sasa kule na wao wamesimama, wanajadili, lakini matochi ujue kama yote. Wanasemaje bwana, mbona mnachukua muda mrefu kujitambulisha? Tumesema kwa mara ya pili jitambulisheni. Nikamwambia baba, kauli ya pili sitaongea. Hapa utaona tu mimi hapa ninapomwaga moto kama Steven Seagal. Kwa hiyo sikilizia yeye anasemaje sasa? Anasema bwana usimwage moto bwana, tulia. Wewe uniamini mimi? Mimi kwanza nina kitambulisho, ndio alikuwa ananiambia. Nikamuuliza kitambulisho hicho cha taifa au kitambulisho wewe ni Interpol au wewe unafanya usalama kazi usalama unafanya kazi usalama wa taifa? Ndio nikamuuliza mimi hicho kitambulisho cha aina gani? Baba alivyonijibu kitambulisho cha mati, yani cha hospitali ya Methadone.
Kachoka.
Sijachoka. Pale pale ilibidi sasa moto nianze kuumwaga sasa. Sasa wewe kitambulisho cha hospitali unakunywa methadone. Ndio yani kwa sababu watumiaji wa methadone wengi wanajulikana kwamba wao wengi, sio wote lakini baadhi wanajulikana kwamba wao ni makrimino kwa sababu ukiangalia historia wa sehemu walipotokea, lakini sio wote, lakini kuna baadhi mpaka leo ambao wanakunywa methadone, lakini vile vile huwa wanafanya hivyo vitendo, sio vitu vya kuficha.
Kwa hiyo sasa tuendelee, tunataka tufunguke sasa. Umefungukaje sasa hapa? Watu wanakusubiria.
Sasa hapo nilivyofunguka hapo, ina maana kama gari imetoka na gia kubwa, yani ina maana yani pale si unajua gari ikitoka na gia kubwa inavyochimba kama wewe unavyochimbaga. Yani imechimba yani linyanyuka, lakini ile kunyanyuka huyu sasa mwenzangu yeye akawa bado amepigwa na bumbuazi, amepigwa na butwa.
Ilinyanyuka.
Ina maana ile hali ya kutumia vile vidonge aina ya Valium ilikuwa inampa nguvu kwamba yeye hawezi kukimbia, inampa jeuri na kiburi kwamba yeye anaweza akaongea na wale watu wote ambao idadi yake mimi nilikuwa sifahamu, lakini hawapungui zaidi ya watu 16 au 20 kwenda juu.
Tuendelee mbele sasa, naturudisha hapo hapo nyuma kwenye maneno hayo.
Kwa hiyo mimi nilifunguka, lakini katika kufunguka, lakini mbele nikaona kwa sababu wale nao baadhi.
Okay, inshallah adhana inalia kwa leo, tuishie hapa. Alamsik.
Inshallah, inshallah. God bless Allah maskini.